Mimi niko hapa katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo kilele cha mwananchi kinakwenda kuhitimishwa hii leo baada ya shughuli mbalimbali zikiendelea. Siku zote wanasema shida huleta maarifa, au unapokuwa na changamoto basi na kufanya kuwa na maarifa. Jana tuliona maeneo kama haya palikuwa hapatoshi, lakini kwa kulitambua hilo leo wahusika wakaja na ufumbuzi wa watu kuweza kuingia kwa utaratibu mzuri, utaratibu maalum, bila kusukumana, bila kuweza hata, unajua ile panapokuwa wanasema kwenye msongamano wa watu kama huu, basi hata fursa nyingine huwa zina watu wanaweza kuzitumia kama fursa ya kuweza kupigana kama kidochi kwenye mifuko. Leo utaratibu uliofanyika ni huu, watu wako wengi kama ambavyo unaweza kuona, lakini kinachoendelea mahala hapa ni kwamba wanaleta watu wachache wanaingia, wakishamaliza kuingia mahala hapa basi wengine wanazuiliwa, kwa sababu kwa kuwaleta wote kwa pamoja inakuwa ni shida. Na hivi ndivyo utaratibu ulivyo. Wanakuja taratibu, alafu wengine wanakwenda wakishaona kwamba utaratibu umefuatwa, basi baadaye mambo yanakwenda, kwa sababu ikumbukwe wengine wana watoto kama hivi ambavyo unaweza kuona. Yote kwa yote ni kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Usalama umeimarishwa kama kawaida na kucontrol watu wengi kama hawa kama ambavyo unajua, lakini chini ya kamanda Jumanne Muliro ameweka jeshi lake linafata utaratibu, mambo yanakwenda vizuri. Nafikiri unaweza kuona utaratibu leo umefatwa, kwa hiyo watu wanakwenda vizuri bila wasiwasi yoyote. Lengo ni kuhakikisha kwamba kila mtu basi anaweza kufika eneo husika na anaweza kuingia bila wasiwasi yoyote. Unaona, hili ndio moja ya fungu ambalo sasa hili limeshakuja. Unaweza kuona mko poa, mambo yanaenda haya bwana. Kama ambavyo nimekuonyesha, hilo ni fungu limepita. Alafu hapa kunawekwa gap kidogo kwanza ili kuweza kupisha watu. Hii ni njia ile ambayo inaweza kusema kwamba umetokea kwenye mataa ya usawa wa Uhuru, ambapo pale Uhuru, kwenye uwanja wa Uhuru kuna mataa haya yanatoka upande wa Wasibu kwa maana ya Mbagala, lakini mengine ndio ile njia ambayo inatoka Ubungo. Kwa hiyo ukifika pale unaingia kulia kulia kulia, kushoto wa kushoto. Namuona hapa Jonas akiwa anaendelea kuweka utaratibu sawa kuhakikisha basi watu wanaweza kuingia. Tupate fursa ya kuweza kuzungumza na wananchi wenyewe ambao wana kimuemue. Nije hapo mko sawa sawa?
Tuko sawa, habari sasa hivi?
Hivi leo ndio siku ya mwananchi, mnajisikiaje?
Bwana, mimi najisikia vizuri sana mama.
Ndio. Mambo ni bulbul.
Mambo bulubulu.
Nani?
Vipi?
Unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua, mbona hujavaa jezi?
Jezi da, aise, leo.
Huyu anaitia shoti, huyu anaitia shoti, anaitia shoti Yanga. Mambo vipi?
Fresh, mambo ni aje?
Uko vizuri?
Ni
Naona umetinga uzi wako. Niambie, kilele cha mwananchi ndio leo, unajisikiaje?
Na enjoy na nini kuiona siku kama hii ko lazima niwe amwapi kutokana na timu yangu jinsi ninavyoijua na nini ko lazima niwe hivi.
Mambo yanakwenda vizuri.
Tunamshukuru Mungu.
Haya bwana, tunaendelea kukuonyesha jinsi mambo ambavyo yanaenda katika eneo hili. Wahusika wamejidhatiti hakika, kama nilivyokuambia, chini ya kamanda Jumanne Muliro usalama umeimarishwa vizuri kuhakikisha kwamba raia wanaingia vizuri, wao na mali zao, vitu vyote vinakwenda vizuri. Na ukijifanya tu hapa kwamba unataka kudokoa, basi watu wa usalama watakuchukua na kwenda kukupumzisha sehemu salama. Shughuli utaisikilizia huko mbele, na magari kama ambavyo unaweza kuona yanaingia na utaratibu wake, na umeona hilo ni fungu limetengwa, limeondoka. Utaratibu umekwenda vizuri leo, hutosikia malalamiko yoyote. Nimekuambia inapotokea changamoto unatafuta maarifa mengine, na leo kwa kulijua hili utaweza kuona mambo yalivyopangwa vizuri. Kennedy, kila kitu kinakwenda sawa sawa. Haya, hili ni jeshi lingine ambalo lilikuwa upande huu mwingine. Unaweza kuona kule watu wanaweka mambo sawa sawa, na farasi kule nazo zikiwa zinaendelea kuongeza jitihada za kuhakikisha kwamba watu wanakwenda vizuri, wao wenyewe wanakuwa na usalama pamoja na mali zao. Kila kitu kitakwenda sawa sawa hapa.
Changamoto zilizojitokeza jana wameziona, wamezitatua safi kabisa. Serikali yetu ni tukufu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan anahakikisha kwamba kila mtu kwenye kitengo chake basi mambo yanakwenda buruburu. Kameramani wangu ni Mohamed Mwishe. Kama ambavyo tumeianza siku ya jana na leo ndivyo takwenda kuimarisha.